Tuliwahi kusema huko nyuma, baada ya C advanced tutaingia kwenye professional level. Tunalenga tuende juu zaidi kwenye lugha C. Watu wengi C wanaikimbia kwa sababu ndio lugha msingi, kwa ipo tough kidogo, lakini kwa wanaoendelea na wapo hongera na wananipa moyo pia wa mimi pia kuendelea na hii kozi. Tumefungua kozi ya professional, sasa hivi tunaingia kwenye C professional, tunaangazia baadhi ya vitu ambavyo huenda tukuvichukua katika somo la C wakati tuko darasani tunasoma C mfumo wa kawaida. Hii ni kozi ndefu, ni vizuri kama utachukua masomo kaa nayo ya hifadhi vizuri kama unataka kuimarika katika somo la C. Twende. Mimi nitatumia code block, wewe utatumia program unaitaka. Hatugombani IDE, sisi tunataka masomo. Nitafungua project. Of course ni kwa watu ambao wako advanced kidogo, yani wako juu advanced, sio kidogo, wako juu advanced. Kwa hiyo wewe kama unaona kizunguzungu, anza masomo ya C kutokea zero, tushafundisha. Hii ni kozi ya watu maalum. Nitaandika hii ni C professional, nitaita professional na nakusudia sasa iwe ni C for professional. Jina ndio hilo hilo, ila hapa nataka iwe ni C peke yake. Hapa ite C, hii itakuwa ni C peke yake. Au nitaita C Pro kwenye hapa. Kuna tofauti kati ya hii na hii. Hapa ni jina la project husika, unataka liitwe vipi? Lakini hapa ni jina la faili ambayo itafunguliwa, ambayo ndani yake utaweka kodi. Upo? Ambapo of course ni .c, ila anaandika tu C P kitu gani. Kwa maana unaweza kuchange, mwambie hii ni C. Njoo hapa, chagua unataka kuweka wapi ili faili. Kwa njoo hapa twende kwenye document, mimi nitaweka kwenye document, ambia hii ni C Pro, C Pro. Hii ni C Pro, tambia ni select ile folder. Kwa faili yangu ataweka pale, tambia next. Ataniambia niangalie vitu vyote, tambia next, finish. Atanifungulia mkanda wa sehemu ya kufanya kazi kwenye C. Fungua hapo utakuta kuna nini? Kuna main. Sisi hapa tuanze main, tunaanza zero kabisa. So tumesema hii ni professional, lazima ujue unaanzia wapi. Kitu muhimu katika lugha yoyote ya programming, wana vitu ambavyo lazima vipatikane kwenye lugha. Hata ukitaka kutengeneza lugha yako, lazima lugha iwe na kitu kinaitwa input na ina kitu kinaitwa output. Ndio nini? Iwe na uwezo wa kumruhusu user kuingiza data ndani ya program yako, yani ndani ya program kwa ajili ya kufanyiwa mchakato, hiyo inaitwa input. Lakini pia iwe na uwezo wa kutoa data ili user azipate baada ya mchakato kumalizika, yani baada ya processing, hiyo inaitwa output. Kicoding wenyewe wanaita ni input statement na kuna output statement, na baadhi ya lugha wanaita ni input function na output function. Kwa hiyo kila lugha lazima iwe na input function na output function. Sisi tunasoma C of course, kwa tutatumia C kuonesha mifano ya tulichokiongea. Katika lugha C, ili uweze kuandika kodi, kuna kitu anaita jengo kuu, yani sehemu ambayo unatakiwa uiandae ndio ambayo utaitumia kuandikia kodi, tunaita function kuu. Na function kuu ambayo inakuruhusu wewe kuandika kodi katika C inaitwa main. Kwa hapa andika main. Kwa mwanzo wa kodi katika C ni neno main. Utaweka mabano, kisha utaweka uzio ambao unaonyesha wapi unataka kuandika kodi. Hiyo hayo mabano mawili ni mabano ya function katika C. Tumesoma lazima uweke mabano haya mawili, si ndio? Sasa kwa vile hii ni function kuu wameweka, ni vizuri kama utaweka uzio kuonesha kodi zako zinaanzia wapi zinaishia wapi. Kwa uzio koje? Weka haya mabano. Haya mabano yanamaanisha sasa hivi yanakuruhusu kuandika kodi zako hapo ulipo. Hii program hivi sasa inahesabika imetimia kwa C na uko tayari kuandika kodi. Nitakuza tuone. Kwa hapa sasa hivi kodi iko tayari au program imetimia, iko tayari kwa matumizi. Nikija nikai run, mwingine ananiambia sasa mbona hamna si kuna int main kwa vikokoro kibao, mbona vijawekwa hapa? Inatimiaje? Hii program C inategemea hii main function katika kufanya kazi. Ukifungua hiyo umemaliza kazi. Vitu vingine vinavyokuja vihusu. Tutaona nini kinachoendelea. Mimi nitai run tuangalie je itakubali au itakataa. Run. Utakuta program imerun. Na hapa chini ukiangalia hakuna kitu, si ndio? Ila tu ukija hapa chini utakuta kuna kitu kinaitwa warning. Warning sio error. We are saving advanced au we are saving uko juu advanced, unajua kuwa warning sio error. Warning inamaanisha hivi, take care, kuna kitu kitatoka hivi kitakuwa hivi. Lakini haimaanishi kuwa kodi yako imekosewa, no, iko safi. Kwa maana yake hii kodi hivi sasa iko sawa, ila ina warning. Kwa maana yake mimi naweza kuja hapa nikaandika kodi zingine hapa, nikamwambia kwa mfano niandikie printf hii ni C professional. Tumesema kuwa mwisho lazima utaweka semicolon. Maelezo hayo tutakuja tuatoe. Nikirani hivi sasa hii program itafanya kazi.
Ila itanigea nini? Warning. Ameniambia hapa hii ni C professional, kwa maana yake program imetimia. Ila tu hapa chini kaniwekea nini? Kaniwekea warning kwa sababu kuna vitu ananiambia, sio kama nimekosea. Ananiambiaje? Kwanza kuna warning ya mwanzo inahusu hii main function, na warning ya pili inahusu printf. Hii inahusu main function, anasema kuwa hii main function kikawaida hapo ilipo kiweka by default inarejesha integer. Ndio nini? Yaani kama hujaandika chochote, yani mfano umeandika hivi, hujaweka maelezo yote kama hivi, umeandika hivi kifupi, hii function itarejesha integer. Kwa hiyo kama hautaki irejeshe kitu, itabidi uiambie kompyuta kwa mimi sitaki irejeshe kitu. Unaiambiaje? Andika kitu kinaitwa void kabla neno main. Void maana yake hivi, sirejeshi kitu. Okay. Na kama program yako haipokei kitu, pia andika hapo void, maana yake sipokei kitu. Void, sipokei nini? Sipokei kitu. Take care. Lugha C ni katika lugha ambazo anaziita ni case sensitive languages. Ni lugha ambazo unapoandika kodi kwa herufi ndogo ni tofauti na unapoandika kodi kwa herufi kubwa. Na lugha C kodi zake zote zinaandikwa kwa herufi ndogo. Upo eh? Kwa usiandike printf kwa herufi kubwa utapata jibu. Sijui umenipata? Kwa maana hapa mimi siwezi nikaja hapa nikamwambia P, nikaweka P kubwa kwa mfano. Nikirani hapa ataniambia nini? Kaniwekea. Hii sasa inaitwa error. Error haikuruhusu kurun code. Kodi haitofanya kazi. Haitafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu kuna error. Hata tunaweza tukasema hata bagi ni ndogo zaidi ya error. Error ni kubwa zaidi kuliko hata bug. Kwa sababu bug inawezekana ikawa ni bug ya statement ya majibu. Yani wewe umeandika data zako ziko sawa, lakini kwenye majibu ni tofauti. Sio bug ya syntax. Kwa sababu bug ya syntax ndio ambayo inaweza ikawa kama ni error. Mfano hii hapa, hii ni bug ya syntax sababu umetumia herufi kubwa katika lugha C, iko kitu hakitakiwi. Lakini muundo kwa hapo umetimia. Kwa sasa hivi ameniwekea nini? Amenijibu, amenipa majibu ya program yangu na hakuna error yoyote. Okay. Tuliona pale kuna error mbili. Error ya kwanza ilikuwa inazungumzia hii main function na tumeisolve, tumeweka void, tumemwambia sasa hivi hatutaki kitu, hatupokei wala tutumi. Na error ya pili tulipata kwenye printf. Kwanza hii kodi inahusu nini? Hii kodi inahusu kutuma data au kumuonesha user kinachofanyika ndani ya kompyuta kwa sasa, au kumtumia user ujumbe. Inaitwa printf. Hii f maana yake ni function. Hapa ni kinyume cha neno function. Maana yake ilibidi iseme print function. Asili ya neno ilikuwa hivi. Kwa wakafuta, wakairudisha hii hapa na wakafuta neno function lisiwe refu. Ambapo baadaye waliokuja kutengeneza lugha za kisasa wakasema hata hii f tena hakuna haja kwa sababu sita print tu. Kwa nini amesema print function? Kwa sababu lugha C ni lugha ambayo inatambulika, inategemea sana functions. Function nini? Function maana yake ni mjengo au jengo ambalo ndani yake unaweka kodi ambazo zitatekelezwa unapoliita hilo jengo. Huko mbele of course wewe ni professional, maana yake hivyo vitu umechukua. Kwa hapa nimeandika printf. Sasa warning iliyokuja kwenye printf inahusu nini? Inahusu kama ifuatavyo. Warning ya printf anasemaje? Anasema hapa kuna warning, implicit declaration of a function printf. Ndio nini? Hapa chini kakwambia not include stdio.h. Ndio kitu gani anazungumza? Mbona tuelewe? Anasema hivi, hii kodi yako haina tatizo, sio kesi. Itatoa majibu, sio tatizo. Lakini ni vizuri kama utatugea mwongozo wa kufuata kuhusu kodi zako ambazo unaziandika humu ndani. Ndio nini? Katika lugha C, wale wataalamu wa lugha baadaye waliamua waweke mwongozo ambao utawaongoza waandishi wa code au hasa utaongoza kompyuta kwenye kuelewa hizi kodi ambazo unaziandika. Kwa wakatengeneza faili ambalo ndani yake kuna kodi nyingi au zote ambazo zinahusu lugha C. Hilo faili natakiwa uliweke wakati unataka kuandika kodi zako za lugha C. Unaliandika wapi? Juu kabisa kabla hata neno void. Njoo hapa mwambie include. Include maana yake weka hili faili au liingize hili faili au lipitie. Mimi napoandika kodi, pitia kwenye hili faili ili kuangalia hiyo kodi imeelezewa vipi. Hili faili maana yake ndani kuna maelezo ya kodi zote ambazo utaziandika hapa, ili kompyuta isikuletee maneno kama haya, kwa sababu haielewi. Kuna kipindi inashindwa, kuna baadhi ya kodi utaandika itashindwa, kwa hiyo itakwambia mbona hiyo kitu sikielewi. Ndio bora umwekee hili faili ili aweze kufanyaje kuelewa. Inaitwaje? Andika stdio.h. Hilo ndo faili ambalo lina hizo kodi zote za lugha C. Ni kifupi cha neno standard Input output file. Maana hili ni file inahusiana na data za input na output. Maana yake kodi zote ambazo utaziandika. Na imeitwa h kwa nini? Kwa sababu hili ni header file. Kwa maana yake hii h inamaanisha ni header file. Header file ndo nini? Maana yake kwa sababu hili file inawekwa juu kabisa wakati unaanza kuandika kodi, ndio maana wakaliita header file, kwa wanaliita .h. Upo ikimaanisha ni header file. Hapa sasa hivi kwa uandishi huu kodi yako iko sawa na imetimia. Kwa sababu nikirun hautakuta warning yoyote wala hautakuta error yoyote. Tumalize upande huo, twende upande mwingine. Kuna warning unaweza ukapewa kama utatumia mfumo wa void peke yake. Pamoja kwa hii sio case, kwa sababu mimi nimemwambia kuwa program yangu sitaki irejeshe kitu wala sitaki ipokee kitu, na hiyo kwa makubaliano inafaa, inaruhusiwa. Ila kuna baadhi ya mashine huenda zikashindwa kukuelewa unapoandika void pasina kuweka mfumo wao ambao wao wamekupangia. Kivipi? Katika standard C kikawaida main unatakiwa uwekee mfumo ambao itaweza kupokea data, kwa sababu huwa baada ya kurun inarejesha data kukuambia kama program imetimia au haijatimia. Kwa hapo utaambia int main na mwisho utamwambia return 0. Ndio hapa tunaandika nini? Tutakuta tunaandika return 0. Maana yake nini? Maana yake hivi, kama program imetimia basi turejeshee hii 0. Kwa maana atairejesha wapi? Turejeshea huku. Yaani hii program yenyewe kwa mfumo huu itaturejeshea sisi kwenye program yetu. Run. Sasa hivi hapo utakuta kuna warning hata moja, maana yake program yako imetimia, error iko 0 na warning iko 0 na muda uliotumika ni chini ya sekunde. Lugha C inafahamika kwa uwezi, kwa speed, kila mtu anajua. Okay, mimi nataka niandike kodi zaidi ya moja, naandikaje? Hapo ushamaliza. Mkanda huu andika kodi unazotaka, nataka milioni. Nataka niandike tena ujumbe kama huu. Andika, mwambie printf, printf hello wa Tanzania, tunakuja. Upo, tumeandika hivyo. Run. Of course kodi yote ya C unapoiandika inakuwa ni inline. Sio kama inline maana yake inaenda mstari mmoja. Yaani hapa kama umeandika mstari umeshuka chini, kule kwenye kuprintiwa itatoka imepangana mbele. Kivipi? Angalia. Kaandika C professional, hello wa Tanzania tunakuja. Kwa nini? Kwa sababu unahitajika wewe mwenyewe uiambie program kama huo mstari shushie chini. Na hapa panakuja kitu kinaitwa key sequences. Key sequences ni escapes, ni alama au ni alama ambazo unaweza ukaziandika kwenye string yako au katika maandishi yako hapa, ili kuiambia program ili kuiambia kompyuta ifanyaje au ifanye nini baada ya mstari kuisha au kuanza au vitu kama hivyo. Na C hizo key sequence ziko nyingi sana. Moja hapo ambayo ni maarufu zaidi ni ile backslash n ambayo tunaiandika. N maana yake ni new line. Kwa maana yake akiandika ujumbe huu atatengeneza mstari mpya kisha ataandika ujumbe huu. Njoo tuangalie. Utakuta kaandika hii ni C professional, kisha kashusha chini kaandika hello wa Tanzania tunakuja. Kwa hata hapa kama sitaki ujumbe huu uwepo, nitaambia afanyaje? Nitamwambia niweke backslash n, maana yake nitengenezee mstari mwingine mpya chini. Kwa maana utakuta kaandika C professional, hello wa Tanzania, kaika tena C professional. Hizi sequence ziko nyingi. Kuna kitu kinaitwa backslash t, pia ni katika hizo key sequence. Backslash t inafanya kazi gani? Inaongeza tab katika mwandiko. Tab ndo nini? Yaani maana yake inaingiza ndani maneno kutoka kwenye mstari mkuu. Kizunguzungu wote. Hata tuone, maana macho anaeleza zaidi kuliko maneno. Nikimwambia run, angalia mstari umeingia ndani kwa nini? Kwa sababu nimwambia niweke backslash t, yani maana yake niweke tab. Ongeza space ndefu. Kwa kapiga space kaingia ndani zaidi. Upo? Kuna backslash nini? Hapa tuweke hapa. Kuna kitu kinaitwa backslash b, tuiangalie. Hii ni backspace. Njoo tuangalie atafanya nini. Run. Angalia kafanyaje. Kaandika hii ni professional. Si kaitoa kwa nini? Kwa sababu tumemwambia tuweke backspace. Hii ni backspace. Backslash b maana yake ni backspace. Maana yake futa. Unajua maana kufuta. Kwa maana kama hii neno p e p hapa sitaki, nitamwambia backslash b. Hii hapa itakuwa neno. Hii hapa inahesabika ni key sequence. Mwambie run, utakuta pia ipo. Ameniambia hii ni professional badala hii ni C professional. Hizi zinaitwa ni key sequence, ziko nyingi. Nyingine ni nini? Mimi sitaki hizi. Nataka program baada ya kuandikwa mwisho ipige alarm, itoe sauti. Utaandika backslash a. Backslash a maana yake piga, toa sauti. Run.
Umesikia kuna sauti imekuja? Ni sauti ya alarm. Imekuja kwa nini? Kwa sababu nimemwambia nipigie backslash a. Kwa ajili hiyo hizi backslash mara nyingi zinatumika na kodi za key sequence. Na ndio maana ukiandika backslash kwenye kodi unapata error mara nyingi. Ndio nini? Kwa mfano mtu anataka aandike tarehe, anataka aseme leo ni tarehe labda 5, anataka atumie huu mstari huu 5, mstari kwenye maandishi ya kawaida hatutumii sana, si ndio? Hatutumii sana. Tufanye hata tuandike path. Mimi nitaandika path, nataka niende kwenye desktop, nitaambia kuna C, sinaandikwa hivyo. Kisha users hapa mzunguko mrefu. Twende kwenye D kwa mfano. Mimi nitaandika D, kisha nitakuja kwenye folder kwa mfano kwenye D nitafute folder yoyote. Au hiyo hiyo D peke yake, hii D. Nataka niingie hapa. Hapa sasa hivi maana yake nikifungua atakiwaje wapi? Aingie hapa kwenye D. Nikimwambia start, kama nitatumia rekodi ya start katika windows.h, atakuja kwenye D. Lakini hapa nitapata error. Unajua kwa nini nitapata error? Nitapata error kwa sababu hii niliyoandika hapa inahesabika kama ni key sequence. Yaani ni mstari ambao unatumika sana kwenye key sequence. Kwa maana kama mimi nikija hapa nikaandika code folder labda inaitwa NK. Kuna folder inaitwa NK kule. Sitolifika ile. Kwa nini? Kwa sababu huu mstari utaleta error. Kwa ili kuondosha error, kumwambia bwana huu mstari hapa siutumii kama key sequence au ule ambao unatumika na key sequence, utaweka mistari miwili au utaulaza kinyume, yote sawa. Ulaze hivi. Kwa ukiulaza hivi kodi zinaenda sawa. Kwa maana kama unaandika tarehe, nikisema leo ni tarehe ngapi? Kwa mfano leo ni tarehe 12 mwezi wa 10 2020 na ngapi. Kodi hii utapata error, hakuna error yote kwa sababu mstari umeelekea upande wa kulia ambao hauna mahusiano yote na sequence. Utakuta kaniandikia hapa leo tarehe ngapi, 12 mwezi huu, leo Tanzania tunakuja, kisha akanipigia hii sauti ya nini, sauti ya nini tunaita hii kengele. Ina maana hivi, siwezi nikaprinti mistari. Nikipiga mstari pap, nataka ni uprint huu mstari, sitoweza kuprint. Angalia ananiambia umeandika nini? Tena ameniambia kabisa ni error. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna character imekosekana. Kwa maana yake huwa anakusudia nini? Anakusudia tatizo liko hapa hapa. Hata tuweke n kwa mfano, utakuta imeenda. Kwa kumbe tatizo lilikuwa liko kwenye huu mstari. Kwa hiyo mstari chochote kuandika hivi tu nipata error kwa sababu huu mstari unatumika na key sequence, siwezi kuandika. Sasa mimi nataka niandike, nifanyaje? Andika mara mbili. Sasa hivi utaona, umeona umekuja mstari kisha hello wa Tanzania tunakuja. Usiniambie kwa nini mstari uko juu umekuja huko, kwa sababu tumesema hii ni inline upo. Kwa kama nataka uwe peke yake andika backslash n nyingine. Take care, usije ukaandika hivi pia utapata error kwa sababu hujulikani. Sijui umenielewa? Kwa maana hapa mistari itakuja mingapi? Angacho kifanya ukaandika backslash n kama ni neno. Kwa nini? Kwa sababu inahesabika wewe umeandika mstari mmoja, sababu hii mstari mbili sasa na mmoja. Kwa hapa ili upate backslash n yenyewe lazima uandike mitatu. Kwa sasa hivi kaniwekea mstari mmoja juu na mistari mingine ikaishusha chini. Upo eh? Kuna backslash 0 tumezisoma backslash 0, si ndio? Kwenye loop kuna kitu kinaitwa backslash 0 ambayo inamaanisha ndio mwisho wa string. Unaikumbuka? Na ziko nyingi ila za msingi ni hizo ambazo tumekupa. Tumeanza msafara kuelekea professional, tunapanda juu kwenye C. C ni lugha ambayo ina spidi na kasi zaidi, kila mtu anayejua, na ndio maana tunaisoma. Tukutane somo lijalo.